Leo nitakuelezea kuhusu siku ya mwisho ya rapa XXXTentacion. Ilikuwa vipi? Hii ni siku ambayo rapa XXXTentacion aliweza kupigwa risasi akiwa kwenye gari yake mwenyewe. Sasa kutokana na urefu wa jina lake mimi nitamuita X. Ni wiki chache tu zimepita nilikupatia story ya siku ya kifo cha Pop Smoke na watu wengi wakapendezwa nifanye hii story ya kifo cha XXXTentacion. Sasa leo tutamwangazia yeye. Ilikuwa ni June 18 mwaka 2018. Hii ni siku ambayo ilikuwa ni mbaya sana kwa X, na yeye alikuwa akihisi yupo kwenye siku nzuri sana. Rapa X alitoka kwake akiwa na mavazi ambayo yanaonekana kwenye skrini yako hapo, na katika hizo koda ambazo alizivaa alikuwa na begi kutoka katika brandi ya Louis Vuitton ambalo linafahamika kwa jina la Duff Bag. Mastaa wengi wanapenda kuweka pesa zao na vitu vya thamani kwenye mabegi ya aina hii. Rapa X kwa siku hiyo alikuwa na gari yake aina ya BMW Y8. Hili ni gari ambalo alipanga kufanya nalo mishemishe zake katika siku ya June 18. Sasa harakati yake ya kwanza ilikuwa ni kuelekea katika benki ya Amerika kwa ajili ya kwenda kutoa pesa ambazo alikuwa akitaka kufanyia manunuzi kwa siku hiyo. Video unayoitazama hapo ni kutokea katika CCTV cameras ambazo zilikuwa zinapatikana kwenye benki ya Amerika, ambayo Rapa X alionekana kwenda kutoa pesa ambayo iliripotiwa kwamba ni pesa za Kimarekani dola 50,000, na pesa hizi zote aliziweka kwenye begi lake la Louis Vuitton ambalo ni Duff Bag. Baadhi ya mashuhuda walisema kwamba wakati Rapa X akiingia kwenye benki hiyo, kuna wanaume wanne ambao walikuwa wakimfuatilia Rapa X na walikuwa wakichunguza sana gari lake akiwa katika benki hiyo, na hawa ndio watu ambao waliripotiwa kumshambulia kwa risasi Rapa X na kusababisha kifo chake. Wa kwanza anafahamika kwa jina la Michael Borthwick, wa pili anafahamika kwa jina la Trayvon Newsome, wa tatu ni Robert Allen na wa mwisho ni Dedrick Williams. Rapa X baada ya kufanikisha ku withdraw ama kutoa kiwango cha dola za Kimarekani 50,000 na kuweka kwenye begi lake hilo la Louis Vuitton, alitoka na kuelekea kwenye gari lake ambalo alikuwa nalo kwa siku hiyo ambayo ni BMW Y8. Sasa point ya pili ya Rapa X ilikuwa ni kuelekea katika showroom ya pikipiki ambayo alitakiwa kufanya manunuzi kwa ajili yake mwenyewe. Safari ilianza, lakini kumbuka kwamba hawa wanaume wanne walikuwa bado wanamfuatilia Rapa X. Sasa X alipofika kwenye showroom hiyo ya pikipiki, aliamua kumpigia mjomba wake ambaye walitakiwa kukutana katika eneo hilo, na alikuwa amepaki kwa muda mrefu kidogo kwa ajili ya kumsubiri huyo mjomba wake ambaye alikuwa amewasiliana naye kwenye simu. Na hapa CCTV kutoka katika duka hili la pikipiki ziliwaonyesha wanaume hawa pia walikuwa wamewasili katika eneo ambalo X alikuwa akielekea, na walikuwa wamepaki gari lao pia kumsikilizia X atafanya nini. Baada ya muda kidogo, Rapa X alishuka na kuelekea kwenye showroom hiyo kwa ajili ya kutazama pikipiki ambayo alikuwa akihitaji, na mjomba wake pia alikuwa ameshawasili eneo hilo. Sasa CCTV kwa upande wa ndani ya duka lilimuonyesha pia Robert Allen pamoja na Dedrick wakiwa wameingia pia kwenye duka ambalo alikuwa X, na walikuwa wakimchunguza kwa ukaribu zaidi na kutazama lile begi ambalo wanafahamu kabisa lina pesa nyingi sana ambazo wametoka kuzitoa bank. Kitu cha kushangaza ni kwamba baadhi ya wachunguzi wamekuja kuona kwamba wakati hawa watu wawili wanaingia kwenye duka hili, X alikuwa ameangaliana nao macho kwa macho, ni kama vile alishtukia mchezo ambao unaendelea hapa, na kitu ambacho alikifanya ni kuto kuendelea kununua ile bidhaa kwa sababu hakuonekana kutoa pesa ambazo alitakiwa kukabidhi ili aweze kufanya manunuzi yake, lakini kamera zinamuonyesha X akitoka kwenye duka hilo na kuelekea kwenye gari yake. Wakati X anatoka, alikuwa na rafiki yake ambaye walikutana wote na wakaingia kwenye gari moja, na baadaye hawa watu wanne pia wakawa wanazuga kutoka kwenye duka hilo na kutaka kumfuatilia pia X anaelekea wapi. Sasa kuna baadhi ya video ambazo watu waliweza kumchukua X. Hizi ni video za mwisho alipokuwa barabarani, na kuna baadhi ya mafans waliweza kumrekod kabla ya kwenda kupata umauti ambao walikuwa wanaufuata huko mbele bila kufahamu. Kwenye moja kati ya junction ama barabara za makutano, Rapa X alikuwa akikaribia Sehemu ambayo ilikuwa inakona kwa ajili ya kuendelea na safari yake, lakini kuna gari lilikuja kumzuia mbele yake na ikabidi asimame na kuweka parking mode ili aweze kuwasikiliza hao washikaji wanataka nini. Lakini kitendo kile pale kilimshtua rafiki yake ambaye alikuwa naye katika gari hilo aina ya BMW Y8. Sasa wanaume wawili kutoka kwenye lile gari ambalo lilisimama mbele ya gari la X walishuka wakiwa na silaha, na hichi kitendo kilimfanya rafiki yake na X kushtuka sana, na baada ya kumwambia X aweze kufungua mlango akimbie, lakini X alikuwa kama vile amekaza bado. Sasa jamaa aliamua kushuka na kukimbia. Sasa kitu kikubwa ambacho alikifanya X ni kuweza kupandisha vioo vya gari lake. Robert Allen pamoja na mwenzake mmoja walipofika pale walimnyoshea silaha rapper X na kumwambia kwamba ashushe vioo vya gari lake. Na walichokuwa kihitaji ni begi lake, kwa sababu walimwambia tunahitaji hilo begi, umeona? Lakini X aliweka bado mkazo na kutokutaka kutoa begi lake ambalo lilikuwa na pesa za Kimarekani dola 50,000. Walichokifanya wanaume hawa ni kushambulia risasi ambazo zilienda kupasua kioo cha rapper X na kumfikia katika fuvu lake la kichwa. Kwa hiyo hii ndio sababu kubwa ambayo ilisababisha umauti wa rapper X, na baadhi ya vyanzo pia vinaeleza kwamba baada ya watu hawa kuweza kuchukua begi hilo walionekana kwenye mitandao ya kijamii wakiflex, yani wakitumia na kushow off pesa ambazo watu walikuwa wakijiuliza hawa washikaji hawana kazi za kueleweka, wametoa wapi pesa zote hizo? Na hii iliwapa pia urahisi sana wachunguzi ambao walikuwa wakitaka kufahamu ni nani ambaye amesababisha kifo cha X. Kwa hiyo hawa washikaji ilikuwa ni rahisi sana kuweza kuwapata kwa sababu walikuwa na cha kujibu, hizo pesa wamezitoa wapi, ingalia kuwa hawana michongo ya maana. Kitu chengine ambacho kiliwasaidia sana polisi kuweza kuwafahamu wauaji ni kipindi ambacho hawa washikaji walionekana wanaenda kununua mask pamoja na gloves ambazo walinunua karibu na duka ambalo lilikuwa sambamba na ile showroom ya pikipiki, lakini pia the same thing imekuja kuonekana kwenye hii junction ambayo alipigiwa risasi. Lakini pia mwili wa huyu mshikaji ambaye ni Robert Allen ulionekana the same na yule mtu ambaye alionekana kwenye CCTV katika showroom ya pikipiki. Lakini pia kitu chengine ni kwamba polisi waliweza kugundua hawa washikaji kwa urahisi zaidi. Wanasema kwa mwezi mmoja tu waliweza kuwakamata washikaji wote wanne ambao walihusika na kifo cha X. Lakini pia dada yake na X aliweza kuhojiwa na kusema kwamba kwenye watu wa karibu wa X, yani marafiki zake, lazima kuna mmoja ambaye alikuwa anafahamu plani zote za X kwa siku hiyo, na ndiye mtu ambaye ametengeneza plani hii ya kuweza kumvamia na kuweza kusababisha hichi ambacho kimetokea.
There's somebody inside that knew where he was going to be at the exact time and when he was leaving that exact time for them to know when to come and to do what they did.
Nimalizie na hili, kuna maswali mengi ambayo watu wengi walijiuliza kwamba kwa nini siku hiyo X hakuwa na ulinzi. By the way, kwenye baadhi ya interview rapper X alishawahi kuzungumza na kusema kwamba yeye anapenda kuwa huru zaidi, yani kwenye mambo yake awe mwenyewe, asiwe na watu ambao wanamgasigasi. Lakini pia alisema walinzi ama hawa security bodyguards ni watu ambao atawatumia kwenye concert, kwenye yale matamasha ama kwenye shows, lakini sio sehemu ambayo yeye anatembea. Lakini pia moja kati ya watu ambao walikuwa wakihisiwa kwamba wamesababisha kifo cha X na alizungumziwa mpaka kwenye vyombo vya habari na wakasema wamuite mahakamani kumhoji zaidi, alikuwa ni rapper Drake. Na Drake aligoma kabisa kwenda mahakamani na kusema yeye hahusiki kabisa, kwa sababu kuna baadhi ya kauli za rapper X alishawahi kuzungumza kwenye live zake na kusema kwamba chochote kibaya kitachomtokea siku za karibuni basi atakayekuwa amehusika ni Drake. Na baadaye pia aliendelea kwa kuposti video na kuingia live mara kadhaa kuzungumzia mambo ya kifo sana. Kwa hiyo watu wakawa wamemzungumzia Drake kwa ukaribu kwamba kama X alishawahi kuzungumza kwamba Drake ndiye atakuwa amesababisha kitu chochote kibaya ambacho kitamtokea karibuni X, basi atakuwa yeye ndiye amehusika kwenye plan nzima ya mauaji ya X.
Thing comes to worse, I fucking die a tragic death or some shit, and I'm not able to see out my dreams, I at least want to know that the kids perceived my message and were able to make something of themselves and able to take my message and use it and turn it into something positive and to at least have a good life.
Lakini uchunguzi ulifanyika na kuonekana kama Drake Hana hatia, japokuwa uchunguzi wote haujakamilika bado. Nikimalizia na hili la mwisho kutoka kwa YouTuber Joy Hunting the Dead kupitia YouTube channel yake, aliweza kuwasili katika kaburi la Rapper X na kuzungumza mambo kadhaa ambayo alienda kuuliza pale ama kutaka kufahamu kama mzimu wa Rapper X una exist pale ama ame rest in peace. Sasa alichokifanya ni kuweka kile kimashine ambacho huaga kinatumika kuweza kujua kama kuna sehemu hiyo kuna mzimu ama unaweza kuzungumza na wewe ama inakuwa vipi. Kwa hiyo alikuwa akiuliza baadhi ya maswali na alisikika Rapper X akizungumza kwenye hicho kifaa. Hii ni video ambayo ni halisia kabisa na watu wengi walikuwa wakihisi labda huyu mshikaji anaweza kawa na prank, lakini hapana. Hichi ni kitu ambacho kimetokea kiuhalisia, na aliulizwa huyu jamaa na kusema kwamba labda bado X haja rest in peace kwa sababu ya hicho kilichotokea kwa sasa hivi. Nitakuachia hizo video uweze kuzisikiliza. Na watu wengine wamedai kwamba wamekuwa wakiuona mzimu wa Rapper X pale wanapoenda kutazama kaburi lake. Sasa hizi ni story ambazo hatujajua kama zitakuwa zina ukweli ama zina uongo ndani yake. Sasa nitakuachia hizi video zote uweze kuzitazama. Mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa. Dondosha comment yako, share video hii, like, subscribe, comment, usisahau kunifollow.
Do you have a message for your fans? Whoa. What do you think about the music that's been released since your death? How do you feel about me being here trying to communicate with you? Are you okay with that?